Wanafunzi 1700 waliokuwa wakingoja hatma ya matokeo ya mtihani wa KCSE wa mwaka 2017 imewadia. Mwenyekiti wa KNEC Profesa George Magogha katika makao makuu ya KNEC leo ameweka mambo bayana.
It is therefore regrettable that in total 1,205 candidates in 9 of the 10 centers alleged to have been involved in examination irregularities have had their examination results cancelled.
Shule moja iliponea chupuchupu baada ya tume maalum iliyobuniwa kuchunguza visa vya udanganyifu kukosa ithibati. Tuhuma ilizokabili shule 9 nyingine ni kama vile kupatikana na simu, kupatikana na vifaa visivyohitajika kwenye jumba la mtihani na kuandika majibu sawa. Magogha aidha alisema kuwa wale ambao matokeo yao yalifutwa wanaweza kujisajili upya.
And the reason for this is that even though we have capacity to say we should bar the school from taking the exam, our aim here is not to punish any child, but to transform the child.
Haya yalijiri huku tume ya KUCCPS ikisema kuwa wanafunzi waliopata alama ya C chanya na zaidi watapata nafasi katika vyuo vikuu vya kibinafsi na vya umma na kupata ufadhili kutoka kwa serikali. Tume hiyo kupitia mkurugenzi mkuu John Muraguri ilisema kuwa wale waliofuzu alama ya C hasi basi watapata nafasi kufanya stashahada, ilhali wale waliosalia pia wakiahidiwa nafasi.
All candidates who scored a mean grade of D of 18 points and above shall be eligible for placement to craft certificate courses offered in our tertiary institutions.
Wanafunzi 615,773 walifanya mtihani wa KCSE mwaka jana. Laura Otieno, Citizen Nipashe.